Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President, the Right Honorable, our Speaker of the National Assembly, the families of the bereaved and all protocol observed. Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, yangu yatakuwa machache sana. Unajua Your Excellency, tunaposimama hapa tumepoteza ndume. Na Your Excellency, unapozungumza juu ya Emurua Dikirr, huwezi zungumza juu ya Emurua Dikirr bila kuzungumza juu ya Ngong. Sisi kama watu wa Narok County, in fact Ngong was a brand. Na yeye hii brand alijitengenezea mwenyewe, akasimama na watu, akatoka Emurua Dikirr, akatoka Narok County na akaenda Kenya mzima kama kiongozi wa nchi ya Kenya. Your Excellency, niko na maneno matatu. Kuna jambo ambalo watu wetu hapa wamesema, kuna mashamba watu bado hawajapewa title deeds. Na Your Excellency, wamesema Ngong vile aliondoka, yeye ndiye alikuwa title deed yao. Nataka kuomba Your Excellency, hiyo title deeds imaliziwe watu wa Emurua Dikirr ili waweze kukaa vizuri, kila mtu awe na karatasi ambaye inastahili kuwa, kwa sababu hiyo ndio right ownership. Jambo la pili, Your Excellency, ni mambo ya pesa ya kina mama ambao uliniahidi wakati ulikuwa katika ile development tour Narok County. Your Excellency, mimi nataka kukuomba kwa heshima siku ya leo tumalizie hiyo mambo ya hawa kina mama wa Emurua Dikirr, kwa sababu walishinda wakiuliza hiyo pesa iko wapi. Haya, Your Excellency, nikienda kumalizia, sisi kama watu tunapolia siku ya leo, tunataka kuomba hawa familia waweze kusimamiwa ili waweze kuendelea vizuri, maisha yao iendelee vizuri, kwa sababu wamekuwa na shida mingi, kwa sababu dependence wa familia hizo zimeondoka. Mimi sina mengi kwa sababu masaa imeisha, lakini nataka kusema familia zote, watu wetu wa Emurua Dikirr, watu wa Narok County, poleni sana. Mungu atufariji na Mungu atupembeleze. Mwisho kabisa, tunapofanya hii investigation, Your Excellency, watu waliomba kwamba tuweke mtu mmoja wa Narok County ambaye atakuwa macho ya hii familia, ili tunapofanya investigation ya hiyo ndege iweze kujulikana, ili watu wa Narok pia wapate hiyo jawabu ambaye ni nini ilisababisha hiyo ajali ya ndege. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Asanteni sana.